Love starts with self respect. Upendo unaanza kwa kujiheshimu wewe mwenyewe, kwa kujipenda wewe mwenyewe. Hili ni eneo ambalo watu wengi wanafeli sana. Kama utashindwa kujipa thamani ama kujithaminisha katika ubora na viwango vya juu, basi hautakaa ama usitarajie kupewa thamani na mtu mwingine. Na ndio maana unachokipata leo katika mahusiano yako ndio kitu unachostahili kupewa. Yaani leo kama unasumbuliwa sana katika mahusiano uliokuwepo, amini umeweka hiyo gap, umeweka hiyo nafasi ya kusumbuliwa katika namna hiyo. Kama kila mwanaume unayempata ama mwanamke unayempata ni waovyo katika maisha yako, amini umeweka hiyo nafasi ama huo uwazi wa wao kuingia katika maisha yako, kwa sababu umepoteza kujipenda na umepoteza kujiheshimu. Kwa hiyo kama utajiheshimu na kujipa thamani, trust me, yoyote atakayekuangalia ama atakayekuhitaji atakuwa tayari kukupa thamani hiyo unayojipa. Sio, unanielewa eh? Ndio maana simu inayouzwa Mlimani City inaweza ikawa ndio ile ile inayouzwa Kariakoo, lakini bei zikatofautiana. Na yupo mtu atahitaji simu ataenda kununua Mlimani City, na yupo mtu atataka simu ataenda kununua Kariakoo. Kwa hiyo thamani itachagua watu gani wa kuja katika maisha yako. Unaweza ukawa na thamani kubwa sana lakini ukaidogosha, utawapata watu watakukupa thamani ya udogo udogo. Ukijiheshimu na kujipenda wewe, hautajitakia mabaya. Kwa always utakapopata mtu ambaye atataka kukushushia hiyo thamani kwa kukufanyia matendo machafu, utakuwa aware kumwadhibu ama kumuonya ama kuondoka mapema before hujachelewa. Sio, unanielewa? Lakini hautakuwa mtu wa kukaa katika eneo ambalo haustahiki kuwepo kwa muda mrefu eti kisa unasema unapenda. Mtu yote anayojipenda anakuwa aware na anakuwa makini sana katika kuchagua watu wa kuwa nao katika maisha, no matter anapenda ama hapendi, lakini anakuwa aware katika mienendo ya watu wao wanapokuwa nao. Lakini kwa sababu naongelea self respect, nataka kuanzia leo, kabla hujampenda mwingine, anza kujipenda wewe. Jitakie mazuri, jijali, jivalishe vizuri, nukia, jipende, yani jipendezeshe, yani kuwa mpenzi wa maisha yako. Usingoje mpenzi akija ndio ufanye vitu vizuri kwako, kwa sababu watu watakavyokuona na watakavyotaka kuja kwako ndipo watakukuja kuapply ama kuyafanya yale mambo ambayo ulikuwa unayafanya ama yale mambo ulikuwa unayaishi. Kuna baadhi ya wanawake nikiwaambia jipendeni, vaeni vizuri, nukieni, penda ngozi yako, wanakwambia wao wanaume wenyewe siku hizi hawatoi hela, wanaume wabaili. My friend, mbaili kwa sababu kakukuta upendi ngozi, usuki nywele za kilio, unasuka minywele mibutu mibutu tu kila siku. Kesho kutwa ukimuomba hela ya saluni hatostuka ama hatohangaika, kwa sababu anajua wewe ni mtu wa nywele za kilioni tu ama wewe ni mtu wa mitunguu tu. Sio, unanielewa? Kwa unaona bwana sina hela hapa sasa hizi, lakini kakukuta mwenyewe una nywele zako. Yeye mwenyewe anajiuliza, wanaume tunakaaga sometimes tunasema yule mwanamke nitamweza kweli yule? Ah, pale pale kwa siku lazima uache 30,000. Tunaanza kuyashumu kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Maana yake tukiingia naye katika mahusiano itatubidi sisi tukae katika hiyo standard na hiyo thamani uliojiweka. Ela saluni tutahudumia kucha, kwa sababu tumekukuta katika hayo mazingira. Lakini tumekukuta katika mazingira kucha zenyewe zimeoza, kucha hata hazipowekwi hizo manicure sio pedicure hazifanyiwi. Eti kwa sababu upo na mimi eti ndo nataka pedicure kucha zangu, nakwambia wewe pumbavu wewe. Mikucha yenyewe nimeikuta hiyo hata rangi haipakwa, sasa afadhali tena kupa hela rangi. Umeona eh? Unavaa madela amechanika kwenye makwapa eti uko na mimi leo nataka kwenda kufanya shopping ya Man City, uongo huo. Na kupeleka pale kwenye nguo za 300. Kwa the way utakavyojiweka, utakavyojithamini, utakavyojipenda ndivyo utareflect watu watakuja katika maisha yako kuendeleza pale ulipokuwa ama ulipoweka standard yako. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo hiki kitu ni muhimu sana jamani. Ukiona unawavutia wanaume wabaya tu kwako, jitathmini. Usiseme una bahati mbaya, jitathmini wewe ni mtu wa aina gani mpaka hao wanaume wabaya tu ndio wanakuja kwako. Na uanze kujibadilisha, kujiweka katika ile standard ambayo wanaume wabaya waone hawafiti kuwa katika eneo lako. Leo hii wapo wanawake ukiwaona hivi hata kuwasalimia wasalimii, Hata ile nia ya kusema namtaka yule una, kwa sababu unaona kabisa sio level zangu. Jiweke katika hiyo standard ambayo yoyote atakayedea, atakayethubutu kutaka kuwa na wewe atakuwa tayari ku pay the price, kulipa gharama ya kuwa na wewe. Gharama ya heshima, gharama kama ya gharama ya kifedha, gharama ya muda, gharama ya kukujali na kukupenda na kukutunza. Atakuwa tayari kwa sababu ndivyo unavyostahili katika namna uliojiweka. Ushanielewa eh? Kwa hiyo hili ni moja ya kosa ambalo wanaume wanalifanya pia, sio tu wanawake, hata wanaume. The way mnavyojiweka ndio mta attract wanawake wa namna hiyo mlivyojiweka nyinyi. Ila nimetaka wanawake kwa sababu wanawake ndio wanaofuata kutongozwa kwa muda mrefu. Kwa the way utakavyojiweka ndivyo uta attract, utawavutia wanaume wa design na mawa level uliojiweka, na wakija kwako wata apply ile level yako. So nilitaka tu leo niwapeni hiyo tip muweze kuelewa kwamba ukianza kujipenda mwenyewe na kujiheshimu na kukuza thamani yako, ukapata standard fulani nzuri, trust me, hao wanaume wa kukuumiza umiza watapotea katika maisha yako. Watakuja wanaume wenye akili, wenye maana sana katika maisha yako. Natumai umenielewa sana katika hii tip yangu ya leo. Naomba usiache kusubscribe ili kupata masomo mengi mengi mazuri. Ulikuwa na mimi Mumbeki Crispy na hii ni Mbeki TV. Bye bye.